Nipeleka tu kufika tufiki rafiki yangu.
Atufiki wapi naye? Tushafika nyumba, si ndio hii?
Ah, ndo hapa.
Tushafika hapa. Wewe ondoa pressure. Yaani unachotakiwa tu utulie.
Okay.
Sawa?
Sawa, sawa.
Alafu unakumbuka kwamba kule ulijaribu kuniambia kwamba unajua kuconvince.
Kazi ndogo hiyo.
Kazi ndogo eh?
Kazi ndogo hiyo.
Ah, okay. Subiri hapo.
I told you.
I told her. Haya, tulia, tulia. Tulia. Tulia hapo eh.
Oh. Nice house. Matei.
Sogea. Sogea.
Ha?
Kama nilivyokuambia dadangu.
Huyu kaka huyu si nilikutana naye mchana kule mtaani.
Yupi? Ha? Huyu.
Kwa hiyo ulivyoniambia sijui kuna mtu anahitaji chumba ndo huyo.
Ndo huyu, huyo huyu, ndo huyu huyu. Huyu.
Wewe si umeniambia umenunua nyumba.
Nani? Ha? Huyu anunua nyumba, nyumba atoe wapi? Huyu mwenyewe unapomuona mwenyewe hapo, nyumba ananuka shida, shida tu. Nimezurura naye dadangu toka mchana tunatafuta vyumba. Hata maji ya mia yale ya kandolo hajanunua. Nyumba atoe wapi? Shida huyu, shida.
Basi sikiliza, kama shida zenu pelekeni huko, sio nyumbani kwangu. Sawa? Huyu kaka kanitia aibu mimi leo, huyu kanitia aibu, kaniaibisha mimi mtaani, naenda nikijikwaa hivi miguu inagongana gongana. Sikutaki nyumbani kwangu, ondoka.
Hujamfananisha kweli? Ndo huyu.
Wewe unaona mimi naweza nikamfananisha huyu? Muulize huyo hapo.
Yaani huyu ninavyokuambia, huyu ni mstaarabu, yani mtu wa amani, yani ni mtu ambaye kusema kweli mwenyewe nafurahia nikiwa naye. Katika watu ambao dadangu naweza nikasema wanaweza akapata nafasi ya kuingia peponi, huyu hapa.
Basi simtaki mimi. Kwenye nyumba yangu mimi sitaki matatizo.
Sasa ite tena wewe.
Sawa Kilamba Ukwaju?
Unajua mimi ni tajiri kutoka keko.
Mekelele naye bwana. Shwari kweli wewe. Unasikia dadangu? Yaani huyu hana matatizo. Shida zinamwandama mpaka
Kilamba Ukwaju, mimi sitaki kumuona huyu mtu nyumbani kwangu.
dadangu, naomba tumstiri.
Umeshanielewa eh?
Mimi nakwambia huyu alivyo, yani sijui ana kitu gani, lakini kiukweli ana shida huyu.
Binadamu sisi. Binadamu, unajua siku unayotembea bila nguo ndo unakutana na mama mkwe wako.
Kilamba Ukwaju, matatizo haya.
Unajua pia kwa binadamu sisi hamna binadamu mwenye nyumba. Mungu kawajalia viumbe wawili tu, konokono na kobe.
Haya, chumba umepata.
Asante dadangu.
Hapa unahama.
Hapa siami.
Hapa unahama.
Hapa siami.
Hapa unahama.
Hapa siami wewe. Wewe babako angeweza kuwa babangu na mimi mwenyewe ningeweza kuwa mrithi vile vile. Unanilingia na minyama nyama yako. Hii wewe kama sambusa hizi kwenye sambusa ipo tu hii. Wewe vipi wewe huwezi kunihamisha kama hivyo wewe. Kuna sheria za kutulinda wapangaji.
Hivi unanitafuta nini wewe?
Na kutafuta nini nini wewe uniambie kitu wewe boflo tu kubwa boflo kiboko yake chafu ni kama chai tu. Yaani kama wewe kashatamika hawa, yaani wewe kitowezo tu. Wewe vipi bwana uniambie kitu?
Hapa unahama.
Hapa mimi siami na uniambie kitu. Mimi mwenyewe mamba vile vile. Pumzi zinachola kumbe. Ma. Ma. Shukrani. Shukrani. Potelea mbali. Kama katuni wa konyagi.
Leva sare blui, leva sare se blui, basa barate, baraya lilu, baraya lilu, baraya makambo, besekela, ah. Dona toa ofa kwa machizi Natoa ofa kwa masela wangu agae mupe yule muluke, aga huyu muluke tena mupe yule muluke, aga yule mulu doso papa la gala tolo gaya toda talangata toso tagala mososo nanga yo dasherie ah.
Kumbe ndio unaimba imba.
Do mwenye kabisa, jina yangu naitwa Mukongo Azeli atokea Kinshasa, Cote d'Ivoire, ndani ndani kabisa. Do napita Bukavu, tena kupita kuku Kigoma sio. Do naimba hapa, do naamka tu asubuhi, do napanda na muzuka, do natanua makoko kwa ajili ya mashow. Do kikokololo, kiko ko kokololo ko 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 cheza prokoto prokoto prokoto. Ah, mama na ngai, oh jeli na ngai, sema motema na ngai, oh baby na ngai. Do nakana sema mama na ngai, unasema ngai, oh jeli na ngai, motema na ngai.
Ah, usiniimbishe wewe. Usiniimbishe nakwambia. Wewe unajua kwa nini mimi nimesimama hapa na kusikiliza wewe? Unajua kwa nini? Nataka nikwambie kitu kimoja. Hii ni nyumba ya kupanga. Kwa vitu unavyovifanya unakiuka sana masharti. Rule number 1. Unapokuwa katika nyumba ya halaiki kama hii, hutaki kufanya vitu ambavyo vitakaraisha wenzio. Hii nyumba wamepanga watu tofauti tofauti. Kuna wagonjwa, kuna watoto wadogo, kuna watu wana BP, kuna watu wana sheli, kuna watu wana kisukari, kuna watu wana magonjwa tofauti tofauti ambayo hayahitaji bugdha. Ndio maana hata unapoenda hospitali kama wewe unaendesha ile gari ya king'ola, unatakiwa ukizime kwa sababu ya yale makelele yanadisturb watu wengine. Hii ni bado asubuhi na mapema. Unapoimba kama hivyo, ikiwa wewe sio alamu wala watu hawajakuomba wewe uamshe, unakosea mzee, unakosea sana. Unakwama wapi? Eh?
Joko natumia beti, sio natumia kitu gani? Do naongela sana. Do sikia kitu moja tu mwenenga na ngai. Do solo la bia mwenenga na ngai, solo la juu ya nini? Do tulia, do nakwambia, do nafika hapa kwa jumba hii. Mama mwenye nyumba hii jua anajua mimi kama musician. Do Mukongo, do najua kabisa bwa Kongo ndo kwa kuimba ndo benyewe. Do nafika hapa, baba mwenye nyumba do najua kama mimi ni mwanamuziki. Do nachukua mazoezi, naamka asubuhi natanua makoko kwa ajili ya mashow. Do nafika kwa mabende na mtaja mama mwenye nyumba. Jana mwenyewe nasikia la. Do ananiambia do hapana kulipa mapesha ya umeme do kwa sababu unanitaja kwa majimbo yako. Do nakuya jana tu leo nakuja na maratiba yako mengine kabisa.
Wewe sikia nikwambie kitu wewe. Wewe mama mwenye nyumba alijua wewe Mkongo kwa sababu wewe unavyojiweka weka hivyo, unajiweka mwanamuziki, lakini Wakongo wote ni wajanja. Wakongo wenzako wanaenda kuishi yale maeneo ya nani ile vitonga vitonga. Umenielewa? Wewe sio Mkongo wa hivyo unavyotaka kujiweka. Wewe Mkongo mti, wewe sio Mkongo mtu. Na kwa taarifa yako mimi nimeingia hapa nakuja na kuumbua. Una muda gani kwanza? Tangu uhamie hapa una muda gani?
Do anahamia hapa do sasa na miezi 2.
Una miezi miwili. Na kodi yako inakuruhusu mpaka muda gani?
Do nafika do na mapa do mwaka mzima.
Oh, umebakisha miezi 10 wewe. Ah. Sawa. Sasa wewe inabidi tu utafute makazi mapya kwa sababu mimi nimeingia na kila mtu anapokuja bwana sehemu anakuja na kanuni yake, anakuja na sheria zake. Sheria yangu mimi sipendi makelele. Na wewe unaonekana ni mtu ambaye unapiga makelele asubuhi tu wewe alam kusema kwamba tumekutuma utuamshe. Sasa kelele za nini? Wenzio wajanja wanaenda wanapiga kelele ufukweni, wanashindana na upepo. Inahusu nini kupiga kelele kwenye makazi ya watu kama hivi? Baba wewe unahama. Wewe unahama.
Do unafika hapa do nikuulize kitu moja. Wajua venye naganda saa nyingine do nakuangalia namna hii, do nakuangalia tu, do nataka kujua. Do nafika hapa, do napanga chumba moja, do nachukua nyumba nzima yote na wapangaji wake.
Ah, usitake kujua ujue makubaliano yangu mimi na mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba wa kike. Mimi kama unavyoniona jinsia yangu tofauti na yake. Uweze ukajua makubaliano yetu. Wewe unahama nakwambia.
Ajua pa kuama.
Unahama.
Ajua pa kuama mwenenga nanga. Do nakobetayo.
Na hilo jina la wimbo wewe Beta Muzika, oh, hilo jina la wimbo usinibabaishe.
Do nakobetayo.
Ndio maana nakwambia wewe sio Mkongo. Mkongo anataja bendi. Hiyo si bendi ya Beta Muzika, hiyo si bendi hiyo. Tena bendi ya zamani kina Ndanda zamani.
So sili sito mwana to bakunde linge baseke meme liboso ya lobako. To bana kwama, do nakobetayo. Do nakofinga monenga nanga.
Aka, wewe hivyo vyote mimi unibabaishi navyo. Ukiviongea sana hivyo ukijifanya Mkongo, yani wewe moja kwa moja hapo maana yake wewe huna kibali cha kuishi. Na mimi ni mtu ambaye najua sheria na kuchoma migration.
So silisa.
Uchague hii moja, uame hapa au nikuchome migration. Mama yangu natakiwa uame. Labda mimi sio kikokoko. Kama ushawa kusikia kao koka mkorobo ndo mimi. Mama yangu unawazea jela.